Ndiyo, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco. Leo nimekuandalia kitu kizito kweli kweli, kama si kikubwa. Huenda unatamani kufahamu mishahara ya mastaa wengi kweli kweli wanaokipiga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Njoo nikujuze mishahara ya wachezaji hao katika vilabu vyote vikubwa na aina ya pesa ambazo wanalipwa ama kukunja kila baada ya mwisho wa mwezi. 2025 wako ambao mishahara yao iliboreshwa kidogo, lakini je, unaifahamu? Basi cha kufanya ni kwamba endelea kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili uendelee pia kupata taarifa bora za michezo na burudani kutoka kwetu. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno ya kampuni bora ya Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Karibu na karibu tena nikujuze kile ambacho nimekuandalia, lakini nimekusia kwamba kubwa zaidi bwana, endelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia na uendelee pia kupata taarifa zetu bora za michezo na burudani. Sasa ni wasaa mzuri wa kukujuza mishahara ya wachezaji kibao wanaolipwa fedha nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania. Leo tunaanzia pale kwenye klabu ya Azam FC. Tunakutana na Idi Naldo. Huyu ni Mtanzania, analipwa shilingi milioni 4 za Kitanzania. Lakini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Awesu Awesu analipwa milioni 4 na laki 3. Huyu pia ni Mtanzania. Tunakutana na mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Hayub Lakred, yeye analipwa milioni 4 na laki 5 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi kuhusiana na Abdul Razak Hamza, kijana pia wa Kitanzania, analipwa pia milioni 4 na laki 7 za Kitanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye beki kutoka ndani ya klabu ya Yanga, analipwa shilingi milioni 4 na laki 9 za Kitanzania. Lakini Djigui Diarra kutoka Mali analipwa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Steven Desse Mukwala analipwa shilingi milioni 5 na laki 1 za Kitanzania. Khalidi mwana wa Aucho analipwa shilingi milioni 5 na laki 3 za Kitanzania. Shadraki Saka Boka Mayday Mayday analipwa shilingi milioni 5 na laki 4 za Kitanzania. Jean Charles Ahoua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba analipwa shilingi milioni 6 kwa mwezi za Kitanzania. Mudathir Yahya hapo mwanzo alikuwa analipwa milioni 4, lakini kwa sasa analipwa shilingi milioni 6 na laki 3 za Kitanzania. Mzamiru Yassin analipwa shilingi milioni 7 za Kitanzania. Clement Mzize na yeye analipwa shilingi milioni 7 na laki 2 za Kitanzania. Leonel Ateba Mbida analipwa shilingi milioni 7 na laki 5 za Kitanzania ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Zimbwe Junior analipwa shilingi milioni 8 za Kitanzania ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Shomari Kapombe na yeye analipwa milioni 8 za Kitanzania. Fabrice Luamba Ngoma namba 6 hiyo inalipwa shilingi milioni 9 za Kitanzania. Prince Mpumelelo Dube analipwa shilingi milioni 9 na laki 5 za Kitanzania. Kibu Denis Prosper Mkandaji yeye analipwa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Shefondo Malone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba analipwa shilingi milioni 11 za Kitanzania. Debora Fernandes Mavambo analipwa shilingi milioni 12 za Kitanzania. Pacome Peodoh Zouzoua analipwa shilingi milioni 13 za Kitanzania. Maxi Mpia Nzengeli analipwa shilingi milioni 18 za Kitanzania. Lakini bila kusahau pia mchezaji mwingine anaitwa Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba analipwa shilingi milioni 19 za Kitanzania. Faisal Salum Fei Toto, huenda huyu ndio akawa Mtanzania pekee anayevuta pesa nyingi kuliko yeyote kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, milioni 23 ndani ya klabu ya Azam FC. Clatous Chama, mchezaji mpya wa Yanga, analipwa shilingi milioni 23 pia Za Kitanzania. Kwa hiyo thamani ya Chama inafanana na thamani ya Faisal Salum Fei Toto ndani ardhi ya Tanzania. Huyu ndio mchezaji ambaye kwa sasa yuko ghali kweli kweli sokoni na ndiye mchezaji ambaye anavuta pesa nyingi ndani ya klabu ya Azam FC. Lakini yuko mchezaji mwingine ambaye anavuta mkwanja mrefu, huenda yeye ndo akawa mchezaji ghali kuliko yeyote yule ndani ya ardhi ya Tanzania, si mwingine bali ni Stefan Ki Azizi, mwamba kweli kweli, analipwa shilingi milioni 30 za Kitanzania. Hakika umeenjoy kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, nimepata kukupa taarifa njema na nyeti kweli kweli juu ya mishahara ya wachezaji kadha wa kadha wanaocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Asante kwa kuwa nami, ongera pia kwa kuwa nami. Tukutane tena wakati mwingine. Itoshe kusema usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili mwanafamilia wa habari bora kutoka hapa kwetu. Lakini pia taarifa njema isikupite kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe